Kikao cha leo mambo makuu yaliokuwepo ni mambo sita. Naamini kutokana na yale ambayo tulizungumza kikao cha mwisho cha mkuu wa wilaya, hivi vitu vyote vitakuwa vinajikita kwenye zile hoja zote ambazo tuliziibua, na leo wahusika wenyewe wote. Kwa hiyo kwenye usafi wa mazingira, jamani, tulizungumza changamoto ya uwezo wa manispaa kufanya ule usafi. Na jana katika kipindi hichi cha dozi ilipokuwa tunatoa taarifa ya usafi, wananchi tunajua wanalalamikia majaa, tunayaondoa. Sheria ya Fuoni Kigombani, kwa kweli kuna jambo zuri sana limejitokeza. Kuna mwananchi amekuja kwetu amesema lile jaa, akaja akatupa taarifa, sisi gharama ndogo, akasema mimi nitatoa gharama ya mafuta. Kwa yule mwananchi akajitolea gharama ya mafuta yote akaibeba yeye. Sisi tukachukua vijana, tukachukua gari, tukafanya ile madereva, tuka organize ile swala lote, na palipopungua tukajazia, na tumefanikisha kuondoa tani 330 katika eneo la mtu. Kwa hiyo sheha, tunashukuru sana. Yuko wapi mama kwanza? Asante sana. Sasa yule mwenye kiwanja amekuja, ambayo kiwanja chake kutokana hajakijenga kimegeuzwa taka, tumemuita. Kwa hiyo katika mazungumzo kabla sijaja hapa, tulikuwa kidogo umechelewa, tulielewa wananchi walituambia kwamba mwenyewe aliwaruhusu watupe taka, lakini wanasema itakuwa huyo mwenye kiwanja wao wamekinunua. Kwa hiyo yeye tumeomba kwanza ruhusa hiyo tunaiondoa, basi tupwe taka. Sisi kama baraza tumezungumza na watu wa barabara, watatupa kifusi, kwa hiyo lile eneo tutaliweka sawa. Kwa hiyo kupitia sheha na sisi tunaomba lile eneo tena taka ndo ziwe basi. Na bahati nzuri na mwananchi wako huyu pia akasema na yeye atatoa mafuta hicho kifusi kutupunguzia sisi gharama, atatoa yeye pesa mafuta sisi kule, kwa vile tuliwaomba kifusi tutapewa bila gharama. Kwa hiyo tutarajie kwamba zoezi hilo litafanyika ndani ya siku 3 hiyo. Kwa hiyo hiyo imejitokeza kama ni fursa, kama mtu yote ambaye unahisi kuna mtu anajaa linamsumbua akaweza kutusaidia, kwa sababu unajua ile pale tuliona kama siara, lakini zimeenda tripu 10 Kibele. Kwa hiyo ni yale magari makubwa kabisa ya taka. Kwa hiyo haya ili tatizo kwetu ni kubwa. Kwa hiyo ndo kama tulivyosema tunaangalia njia tofauti. Sasa kuna njia tatu kuu hapa tuzijadili jamani. Kuna watu wana shehia, kuna vikundi vya shehia vinachukua taka, ambapo sasa baadaye hawa pia wanachangia tatizo, wanaenda kutupa kwenye haya haya majaa. Kwa hiyo lazima tukubaliane namna gani baraza la manispaa zitazichukua zile taka. La pili, kuna makampuni ambayo baraza la manispaa nimekuta yapo yanafanya usafi katika baadhi ya sheria, utaratibu wake kidogo, kuna wengine pengine kuna changamoto za hapa na pale. La tatu, kuna sheha kama huyu ambaye alituambia yeye mwenyewe tayari ana gari, tuingie makubaliano gani baina sisi? Yaani mimi nataka tu makubaliano rasmi upande wenu na upande wetu, kila mtu asimame. Nyinyi mtusaidie zile taka kuzitoa kwa wananchi mpaka kwa hiyo mpaka pale kwenye lile eneo ambapo tutakubaliana hii ndio collection point shehia hii, gari inapita saa fulani inakuja kuchukua hizi taka. Kwa nyinyi mtusaidie. Kwa hiyo hapo of course kuna ile kuzikusanya, kuna kuwa na vikundi, kuna pesa ile na modality gani tutazikusanya.